Mimi nilimuondoa Ikulu usiku, tukaenda kupiga mziki pale Serena akiwa amevaa hijabu yake. Sasa wewe Awadhi Haji hujui huo uzito kiasi gani mpaka unakuja kunipiga mimi makofi? Haki ya mama huyu tunaenda kumalizana naye mahakamani na lazima tumalizane naye mahakamani. Wameniteka, wamenitupa kwenye gari, wamenilaza kifudifudi kwenye ile pickup, kwenye bati. Nilikuwa nimevaa t-shirt tu. Kutoka hapa mpaka Iringa nimelala kifudifudi kwenye gari. Nikikaa tu kwenye Land Cruiser nachoka na geuka geuka, lakini wale jamaa walinilaza kifudifudi. Nikisema ninyanyuke kidogo nikae vizuri na kuwa kirungu. Alafu kuna mdwanzi mmoja amenikaa kule nyuma akachukua bunduki akaniwekea juu ya mguu wangu kwa nyuma, mimi nimelala, akaweka bunduki. Nikasema huyu fala hivi bunduki ikifetuka ataenda kusema nini kwa wanambeya zaidi ya kusema samahani kuna adeki. Kwa hiyo haya masuala ya utekaji haya tunatakiwa tuwaondoe serikali ya CCM madarakani, hata kwa haya kushindwa kulinda uhai wa Watanzania. Wanateka watu wanaokosoa msingi wote, tumejenga kuta wote, tumeezeka wote, tumeweka grill wote, tumeweka tiles wote, wakaja wakanitoa kwa mtutu wa bunduki. Wao wamekuja kupaka rangi tena, rangi yenyewe waliopaka sio sawa sawa. Tukirudi mwakani tunaenda kupaka rangi nzuri zaidi yenye hadhi ya ile hospitali pale, zahanati pale. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi sana ndugu zangu, mengi. Tulisimamia swala la afya bure kwa wazee tukafanikiwa. Tatizo ni kwamba madawa ndio hakuna. Kwa hiyo kama tulifanikiwa wazee baada ya zaidi ya miaka 60 kupata uhalali, sasa hivi tunarudi tena, tutaenda kupambana ili wapate madawa wanayostahili. Ndugu zangu, hawa CCM mnawachekea CCM, CCM ambao mpaka leo toka bungeni tunaongea, lakini mpaka leo hii tunapoongea CCM, ndugu yangu, ukiumwa ukienda pale kulazwa, bahati mbaya siku ya kwanza wiki Mungu amekuchukua, jamaa wanang'ang'ania maiti, wanakomana na maiti mpaka utoe hela. Unauliza kwamba jamani, huyu mtu ndio tulikuwa tunamtegemea, amekufa, yuko hapa, mnashikilia maiti kwa sababu anadaiwa shilingi 80,000 za Panado. Matokeo yake gharama za kuhifadhi maiti zinakuwa ni gharama nyingi kuliko hata deni analodaiwa yule marehemu, lakini wanapenda tu kudhalilisha Watanzania, kuwaweka kwenye mafriji kule, utafikiri kilo za kitimoto, wakati ndugu wamekaa huku ndani nyumbani wanashindwa hata kupata muda wa kufanya ibada. Ndugu zangu, twende kwenye elimu kwanza, hata kwenye nani, tukirudi kwenye afya tu, kama alivyosema Mwambigita, tulisimamia kindakindaki kuhakikisha maabara ya kisasa ile radiolojia pale inajengwa. Lakini sio hivyo tu, tukamwambia Dr. Mpoki, hospitali ya wazazi Meta imejengwa toka mwaka 1957. Wakati huo Mbeya wanakaa watu 10,000 tu. Leo hii Mbeya kuna watu takriban milioni. Hospitali iko vile vile. Hebu tuongezee na lile jengo. Mpoki akawa msikivu, akaniambia usikonde homeboy, kitu kimeng'aa pale mpaka leo. Unaona hawezi kusimama hivi kukizungumzia kwa sababu wanajua sio idea yao. Makofi kwa Dr. Mpoki kwa kuwa msikivu na kutufanyia jambo lenye heri kabisa pale sasa hivi. Ndugu zangu Peoples, tukija kwenye elimu na tunawakumbusha tu, maana yake unakuta mtu anasema Chadema walifanya nini miaka 10? Haya ndio tuliyoyafanya. Tulikuja tulikuta shule za kata zina shida, ziko viwango vya chini. Shule za kata ziko takriban 20, lakini wazazi wote wanang'ang'aniza watoto waende kwenye shule tatu. Tukasema tatizo ni nini? Tuzi upgrade, tuziboreshe hizi shule. Tukaziendea, tukaziboresha na zaidi tukawe
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.